Viewers wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Leo ni siku nyingine tena, hapa tunaenda kufundishana jinsi ya kununua USDT kwenye Binance Exchange kutoka kwa wakala. Tumeona jinsi gani ya kuuza, sasa tunaenda kuona jinsi ya kununua. Sasa jinsi ya kununua hapa, ninachofanya naenda kwenye hii sehemu iliyoandikwa P2P. Hapa unapoona hapa imeandikwa P2P trading, hapa P2P trading. Kwa hiyo nitaitafuta hii, nitakwenda nitabofya hapo. Nikishabofya kwenye P2P itafunguka uwanja wa namna hiyo. Kwa vile wewe sasa ni Mtanzania, uko Tanzania, kwa hiyo unatakiwa uhakikishe hapa inasoma hiyo hapo, inasoma TZS, manake ni Tanzanian shillings. Kwa hiyo inatakiwa iwe inasoma kiasi hapo. Kama isomi basi utabofya hivi vimshale ili uweze kutafuta hiyo TZS. Kwa hiyo sasa hapa naenda kuangalia wakala ambaye nataka ninunue kwake. Wakala wako wengi, kwa hiyo nitaangalia wakala ambayo natumia mtandao gani, natumia mtandao kwa mfano labda hela ipo kwenye namba yangu ya M-Pesa, kwenye namba ya simu ya M-Pesa. Kwa hiyo namba labda ipo kwenye simu yangu ya M-Pesa. Kwa hiyo naangalia wakala ambayo nitaweza kumuuzia hapa. Hapana, narudi kwenye USDT, naangalia wakala ambayo anaweza kununua. Kwa mfano kama huyo hapa Peter Msela, huyu anauza. Umemwona huyu Peter Msela anauza huyu. Kwa hiyo nitakuja nitabofya hapa. Nikibofya hapa nitaangalia namba yake, maelezo yake. Umeona M-Pesa lipa namba hiyo hapo. Ngoja ni copy hiyo lipa namba pembeni, namba ya M-Pesa na ikopi pembeni hapa ili niweze kufanya malipo. 5371. Umeona ni 53 53 71, alafu nakuja tena 53 1 53 1. Umeona hiyo? Nairudia, nahakikisha tena ni kwamba kweli jina anaitwa Peter Brazil Masharo, ni ana namba yake ni 53 71 53 1. Tuhakikishe 53 71 53 1. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja na ikopi. Nikisha ikopi hiyo tayari namba hiyo nimesha ikopi. Nakuja sasa hapa kwa huyu wakala naandika kiasi nachotaka kununua, labda nanunua za 1,350,000, 1,300,000 labda tuseme na 60,000. Nitapata hizo hapo. Nitapata ngapi? 566, 566. Kwa hiyo nakuja na bofya hapa namna hii. Kwa hiyo nikishabofya hapa namwangalia huyu bwana yupo kwenye malipo, yupo online. Huyu bwana hayupo. For any problem call me. Order will be cancelled here hapa. Umeona eh? Kwa hiyo namtumia hapo, ameniambia ni pay boss. Kwa hiyo natoka hapo nakuja kwenye menu yangu ya M-Pesa, naandika hapo Nafanya malipo hapa. Kwa hiyo unaingia kwenye menu yako ya M-Pesa, nakuja lipa kwa M-Pesa namba 4, namba 4, lipa kwa simu, nachagua namba 1, lipa kwa simu namba, ingiza lipa namba. Kwa hiyo naingiza lipa namba hiyo namba 1, ingiza lipa namba, ile lipa namba nilikopi pale. Kwa hiyo nakuja na paste hapo. Umeona, nikipaste na naweka namna, kisha weka kiasi kwa shilingi, naweka, kumbuka niliweka 100,000, 1,360,000. 1 2 3 1 2 3, sawa. Naweka ingiza namba ya siri hapa, nitapause kidogo hapa, nitapause ili kuingiza namba ya siri. Naingiza namba ya siri. Kwa hiyo wananiambia watakata kiasi hicho. Haya, nakuja na bofya moja kuthibitisha. Kwa hiyo nasubiri message iingie, nasubiri message ya hiyo. Umeona imethibitisha, imelipwa. Umeona message inasema umethibitisha, umelipa. Kwa hiyo nakuja na hapa nabofya hiyo hapo, nabofya payment received. Kwa hiyo nasubiri sasa wakala aweze kurelease USDT zangu. Nasubiri hapo wakala aweze kurelease USDT zangu. Kwa hiyo akirelease nitapata notification hata jina limekuja pita, umeona asha release jamaa. Kwa hiyo napiga na hapo na rate positive, na mrate vizuri, uko faster namna hiyo. Kwa hiyo hapo tayari nimeshanunua hiyo ngoma tayari. Kwa hiyo nishafanya biashara hapo na huyu Peter. Nadhani hapo haya malipo tayari yameshapokelewa, na nikitaka kuona USDT yangu basi narudi hapa nyuma kuwa zipo kwenye fund wallet, nakuja kwenye wallet ndio kuangalia funding wallet, utaziona ziko hapo zimetulia kwenye funding wallet. Umeona hizi hapa zimetokea hapa, hizi hapa ndizo nilizonunua kutoka kwa wakala. Sasa nazitransfer hapa kutoka kwenye fund nazipeleka kwenye spot. Kwa hiyo nakuja nabadilisha hapa coin, naweka USDT, napenda zikae kwenye spot na maximum zote nazipeleka kule. Kwa hiyo naleta huko. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari nimeshafanya biashara ya kununua cryptocurrency kutoka kwa wakala. Kwa hiyo ni rahisi tu. Kwa hivyo unaweza ukanunua kiasi chochote ambacho unataka kununua. Kwa hiyo kama utakuwa umependa ili somo, basi usisahau ku like, ku comment hapo, na pia kama unataka kujiunga kwenye Binance Exchange, basi link iko chini ya hii video description, utaweza kuclick hiyo link na kuweza kujiunga na kufungua akaunti yako ya Binance. Asanteni sana kwa kunisikiliza.